Niko bize, bize, niko bize, bize, niko bize.
Mwanangu. Kama kawaida.
Maana nimekuja hapa mwanangu, nikaona sikuoni, nikaamua ni chili hapa mwanangu.
Fresh.
Vipi? Nani huyo? Mbona umemkatia simu?
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Ah, amna ndugu yangu. Bibi mkubwa wangu.
Kwani wewe na bi mkubwa mna utofauti gani mpaka uweze kumkatia simu?
Da. Wewe acha tu mwanangu. Mimi na bibi mkubwa wangu tuna tofauti kubwa sana. Pindi ambapo nahitaji kumjua babangu, nikimuuliza tu bibi mkubwa, nielekeze babangu au nipe hata historia yake kama alishakufaga, yani hapo inakuwa mtihani kidogo. Kidogo inampa ugumu. Kwa hiyo mimi naumia sana kuto kumjua babangu, afu ninavyokuja kwenu pale na kuta unaongea na babako ile sijui na nini, mimi mwenyewe inaniumiza na mimi nahitaji malezi ya baba yani. Tokea nazaliwa mpaka leo hapa nilipofikia, sikuwahi kumuona babangu.
Hilo ndio linalokufanya usimpokelee mama yako simu. Unaona uko sahihi kweli?
Wo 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 wo. Wo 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 wo.
Familia, familia inaangamia. Familia, familia inatokomea. Familia, familia inaangamia.
Najua kuna maumivu makali anayapitia kukaa mbali na mimi. Na hivi ninavyokosa kumpokelea simu kabisa, anaumia sana. Sasa maumivu anayopitia yeye ndio maumivu niliokuwa nayapitia mimi au ndo nayoyapitia mimi. Kwa hiyo nafanya hivi ili mradi siku ambayo nitakayopokea simu yake inapata jibu sahihi kuhusu mzee wangu.
Siwezi kukuingilia maamuzi yako, lakini natakiwa utambue uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mama yako anapitia kipindi kigumu sana kukaa mbali na wewe.
Hujui mimi napitia machungu kiasi gani. Hakuna mtoto alokosa baba, ila mimi naona kama sina baba.
Okay, sawa.
Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Niko bize, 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 niko bize.
Unajua nini rafiki yangu? Yaani mimi mume wangu simuelewi kabisa yani. Yaani sijawahi kumuelewa kwa sababu kwa mwezi tunaweza tukakutana mara moja tu. Yaani kama vile mtu ambaye anaumwa kisukari au ugonjwa wa moyo. Yaani simuelewi kabisa ana shida gani.
Kwani unampenda huyo mume wako?
Samahani dada, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kwa sasa nawahi kazini, alafu nitaingia overtime, yaani inamaanisha nitaingia shift ya usiku alafu na kesho mchana. Kwa hiyo hapa jioni ndo nitakuwa na muda.
Yes, nampenda.
Ungekuwa umpendi, ningekushauri uombe talaka, ila kwa sababu unampenda na kila kitu anakupa kwa wakati, isipokuwa tu hilo tendo, bora utafute kijana shababi ambaye ataweza kukukamia ili huo ugomvi wenu migogoro iishe.
Basi sawa, mimi nakuomba usipuuzie, ni muhimu sana.
Sawa, nitakutafuta jioni. Kama ulivyosikia, mimi ndo natoka.
Kwa hiyo na mimi unaniagia nje, si ndio?
Sasa kama muda umeisha, mimi nitafanyaje?
Familia, familia inaangamia. Familia, familia inatokomea. Familia, familia inaangamia. Familia, familia inatokomea. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta.
Na lakini unatakiwa mtafute kijana ambaye ana akili timamu ili asilete matatizo kwenye ndoa yako.
Watu wengi wanatafuta, wanasahau kuna kukosa pia na kupata.
Haya. Hiyo ndio yako siishajia. Haya tuondoke.
Familia, familia inaangamia. Familia, familia inatokomea. Familia, familia inaangamia. Familia, familia inatokomea. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Niko bize, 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 niko bize.
Hivi unaweza ukaniambia mke wangu ulikuwa unataka umwambie nini?
Kile ulichonifanyia.
Sasa unahisi utakuwa unajenga au unabomoa? Labda nikwambie kitu kimoja. Katika kumwambia kuna mambo mawili, akuamini au asikuamini. Na endapo hatakuamini, basi ujue hata wewe ndoa yako inaweza ikawa mashakani.
Haijalishi, lazima nimwambie.
Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Usipoziba nyufa utajenga na ukuta, utajenga na ukuta. Niko bize, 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 niko bize, bize, bize.
Umerudi muda mrefu mama?
Nimerudi kama dakika 60 zilizopita.
Nilikuwa hapo kisimani. Nikakutana na rafiki yangu yule, akanipisha pisha stori pale, nikajikuta muda umeenda.
Kisimani? Kwani maji nyumbani hayatoki?
Yanatoka.
Ila
Nimeamua kwenda tu kisimani kwa sababu hapa naona nimekuja kula na kunywa tu. Hakuna chochote kinachoendelea. Ukiangalia na mume wangu hawezi hata kunitoa jasho. Alafu ukiangalia nakula na shiba. Kwa hiyo nimeamua ni chote chote maji hivi mwili utoke jasho. At least niwe sawa.
Hey, mke wangu. Hey! Vipi? Una shida gani? Ina maana mimi nimefika hapa muda wote hujaniona au ndio umeshaanza dharau?
Amna mume wangu, sijaanza hata dharau.
Nini shida sasa?
Nipo tu kwenye msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo? Mawazo ya nini?
Amna.
Hamna tena. Okay. Nifuate ndani.
Kwani mke wangu una nini wewe?
Wewe usichoelewa nini sasa? Jiongeze mtoto wa kiume mwenzio ana upwiru.
Mi nilikuwa na ombi moja,
Ombi gani hilo?
kwa vile vitu ambavyo unavikosa kwa mkeo, kwa nini usiwe unakuja kwangu ili niwe nakupatia? Mi nipo tayari kwa vile utakavyo,